Mahali Maria hapo.
Na si ni mkeo?
Kama ni bibi yangu inakuhusu na nini?
Unakaa naye humu ndani, unataka kuniambia Kevo hata siku hizi haonekani penye aliko?
Nakwambia Maria aliingia hapa juzi na kisirani.
Kama ameoa mimi nitajuaje?
Alikuja hapa na kisirani, akanimwagia maji kwa makalio.
Kumwagia maji wewe ukamfanyia nini wewe?
Alafu mnaniambia nini? Ungekuwa unaomboleza, makalio yako imeungua.
Ukamwagia nini? Makali yako sinaona iko sawa tu wewe.
Naona makalio imeungua.
Wewe jaribu kunikejeli sio?
Wacha kunitishia maisha, hapa ni kwangu.
Hapo ni kwako, lakini mkeo iko wapi?
Na Maria nilioa 1997 wakati kulikuwa na bomb blast. Alafu naniambia hapa
Oh. Hiyo ndio sababu ongea hivyo sio?
Maria hayuko, alitoroka, alinimwagia maji na akatoroka.
Mtoto wa mwenyewe sijui aliko, na kama ameshakufa na mimi sielewi. Nakwambia utaenda ndani wewe. Na sio vinginevyo.
Nani ataenda ndani?
Wewe kwa nini unafikiria kuna mwingine yuko hapo?
Wacha kuniuliza mambo ya Maria. Nimekwambia hivyo.
Maria si mkeo?
Kama ni bibi yangu inakuhusu na nini? Mimi ndio nililipia mahari.
Mnalala kitanda moja, makula pamoja. Wewe unajua jinsi ya tembea wewe.
Wacha kunitishia maisha, hapa ni kwangu mzee na nitakurarua.
Maisha gani unanitishia wewe? Na kuna maisha mimi nakutishia?
Wacha kunikunjia sura kama tishu wewe.
Mimi nakutishia haya kwako ya kaka gari ya moshi wewe, si nitakubonda tu wewe.
Nitakurarua vibaya sana. Wacha kwanza nianze kufungua shati.
Nataka kuvua shati yako. Kwa ongojea nini wewe?
Nikifungua mpaka huko chini, utanijua.
Ongojea nini?
Utanijua.
Fanya chenye unafanya kama umekwisha kasirika, kwani utafanya nini?
Sister, habari yako? Tumekuja kumuona mgonjwa wetu, ako sawa?
Mgonjwa wenu ako sawa, ni mwanaume, amepata nafuu.
Huyo sasa amepona, anafaa hata atoke kwa hospitali.
Sasa ni kulipa deni na muende na mgonjwa wenu.
Hiyo sister haina shida. Tunachanga changa. Pesa itapatikana.
Sawa.
Mgonjwa tutamtoa hospitali.
Sawa, bora tu mchange, kuje na pesa mpeleke.
Tutaweza muangalia?
Kumuona mtamuona.
Okay. Ako huko nyuma.
Hapo tu.
Hawezi akakuja sasa kama amepona, si ataweza kuja.
Haiwezekani, itabidi tu uende umuone huko.
Sawa. Sister.
Yes.
Huyu jamaa ako sawa. Huyu jamaa amepona.
Nimewaambia ako sawa, ni mandeni tu kulipa.
Bro.
Wewe, hii mguu unajua imeumia na kuzaguza mguu.
Si ninadhani unajua mimi ndio nilikuleta kwa hospitali.
Hata vijana nikiwashika mimi nitawagonga. Unacheza na mimi.
Sasa hizi ndio umepata nguvu bro.
Mimi na wamada hivi.
Sasa hivi umepata nguvu.
Nikiwashika. Hao vijana wanaitwa nani?
Na mbona hiyo siku hiyo kifua haikuonekana? Sasa hii ndio unaona umeanza kuchangamuka hapa.
Ah, ni vile ulinishika na wewe, ningewanyorosha.
Unakumbuka vile ulikuwa kweli hiyo siku? Unajua mpaka mwanamke alikubeba akakuwekelea kwa pikipiki.
Mwanamke gani? Mwanamke gani?
Ai, huyu alikubeba juu juu akakuwekelea kwa pikipiki.
Si ni mimi.
Alafu sasa unajipiga kifua eti sasa ungewakuta.
Wewe.
My friend, take care with what you normally do. You should be very careful.
Si ninaweza ondoka daktari. Naweza ondoka. Si ndio? Acha niende nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Eh.
Uko na mahali unaweza toa hii pesa ulipe daktari sasa sisi.
Kwani nikiumia nilikuwa nilipe? Hebu msonge niende.
Eh?
Unaenda wapi na hujanilipa ndeni ya hospitali? Lipa kwanza ndio utoke.
Ai.
Ingekuwa Kenyatta ungetoka bila kulipa.
Ai. Mimi
Umeanza kivua kivua tena. Ha?
ningetoka tu.
Umepata nguvu?
Wewe unaniangalia aje? Wewe ndio ulikuwa unaniokoa?
Si hata mimi nimeshangaa unaamukaje na sister ndiye amekuhudumia hizi siku zote my friend.
Bro, are you aware that yule msichana ulikuwa na yeye anaitwa Susan ashaenda Saudi Arabia?
Ndio Saudi Arabia kufanya.
Sasa si amehepa na do zako. Sasa mlikuwa mnakula na yeye. Sasa amekuacha kwa mataa. Alisikia what you are going through. Akaona wacha ahepe.
Kwa hivyo yeye hawezi kuja kuniona. Hiyo muda yote, hiyo wiki moja nimekaa hapo hawezi kuja kuniona, si ndio?
But my friend, those are your stories. So I cannot interfere with them. Ile kitu iko, jipange na yeye. Ujipange vile unatoka kwa hospitali na ujue nyinyi mkiwa mnafanya hizo story zote, we were not there.
Sasa mtu kama ameepa sasa unaniambia nijipange aje na unajua mimi watu wanafanya.
Sisi hatujui hiyo story.
Ameepa.
Eh? Story yako na yeye ni nyinyi watu wawili. So sisi tulikuleta kwa hospitali kama Wasamaria wema. Eh? So what is there ni wewe, daktari na Susan.
Nani? Mimi naingililia wapi? Mkimleta mliniambia mtaenda mchange.
Madam, sisi tulikuwa Wasamaria wema. Tukaona wacha tumulete kwa hospitali. Akipona akona uwezo wa kujilipia. Ni vizuri kuokoa mtu kama huyu mwenye amepata accident, maybe amepata shida kama hiyo, tunamleta kwa hospitali. Lakini akishapona ako na uwezo wa kulipa bili ya hospitali.
Bro, njipange, nataka pesa.
Sasa huyu mwingine ameenda wapi sasa? Sasa nini bana nyinyi?
We are not with Susan here.
Msiende.
Susan ndio mlikuwa mnakula naye pesa, sawa?
Wewe hebu nianze kutoka.
So hapana, wewe baki na daktari. Deal na yeye na Susan.
Daktari nini?
Bye.
Sisi tumesema pole.
Bali hata kitambi cha kwako kimekusha mea tu ni kama dudu yalitambaa kwenye mti.
Kitambi yangu inakuhusu na nini?
Hey, keep your mouth shut.
Nitakuharibu sahi, umesikia mzee?
How many times I try to ask you about the Maria, don't want to tell me where she is.
Maria, nakwambia Maria ni mke wangu, sahi tuko na watoto wawili na tunatarajia mwingine watatu.
So what?
Sasa kunitishia sijui Maria mahali alitorokea.
You better tell me where she is before I broke this door. You're going to tell me where she is.
Hebu jaribu kuza mlango yangu.
You know what they do, the Kelvin?
Who is Kelvin?
You don't know him.
Who is Kelvin? Kelvin ni nani?
So kwa unajifanya mjui sio?
Kelvin ni nani?
Au ujifanya mjui, mkeo amjua vyema.
Unataka kuniambia kuna mtu mwingine anaitwa Kelvin?
Alikuwa amemfuatafuata kuhusu Kevo na madeni, inaonekana ameamua kuhusu hiyo deni sio?
Nani huyu?
Mkeo Maria.
Maria.
You don't know about your wife?
Maria ama ni mwingine?
Your wife. Only one wife.
Hebu nielezee vizuri.
Kwani mwelewe mkeo?
Oh, kuna maneno nimesikia, kulikuwa na deni. Sijui kama ni hiyo deni ndio imemwandama ama inakuwaje.
Kwani ulikuwa hujui?
Pole sana, pole sana ndugu yangu, samahani, pole sana. Kama ni hiyo sikuwa najua. Ni vizuri umenielezea.
Mkeo asije akaingia kisimbani. Kwani nimekusha.
Nani anamtafuta?
Serikali amtafuta sasa hivi, hiyo kijana Kevo haonekani.
Serikali hii, serikali ya corona ama ni serikali ingine tofauti?
Kwani kuna serikali ya corona na kuna serikali ya kawaida? Wewe umechanganyikiwa nini?
Ile serikali mimi najua ni ile serikali ya corona. Kama kuna ingine hapana, sijui.
Wewe ona tu una midevu hapa, kwani hujui serikali wewe?
Serikali gani?
Kwani wajua serikali ipi wewe? Sina kuuliza.
Ile serikali mimi najua ni serikali ya corona na serikali ya kafyu. Kuna ingine tofauti kati ya hiyo?
Kwani kuna ya kavi na kuna ya corona?
Ndio.
Wewe shida yako ni nini wewe?
Sasa Maria,
Ndio kwa sababu mkeo amekukimbia.
unatafuta Maria juu umetumwa kama serikali ya corona ama ni serikali ya kafyu?
Mimi sijatumwa Kevo, mimi simuoni sasa hivi, simuoni aliko, haonekani kokote.
Kevo.
Ndio.
Kevo.
Ndio, kwani kuna Kevo mwingine?
Ni ule kijana mweusi wa hapa chini.
Kwani kuna kijana mwingine?
Ule Kevo moja tu.
E, yule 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 mmoja yule.
Ule mfupi kama nyundo.
Haijalishi ni mfupi kama nyundo, lakini mimi Maria lazima nitakuja kumtafuta. Ukubali ukatae.
Ukuje na wengine. Kwanza usikuje peke yako. Kuja na watu wengine. Umesikia?
Ukijua mimi ndarudi hapa.
Maria, ukirudi tena kwa hii nyumba kuniletea makesi, mara si ya polisi, mara si ya watu wa kijiji, mara si madeni, usiniletee ujinga hapa kwangu. Uende na uende na uende. Nililipa mahari na hiyo ilitosha. Sitaki mambo yako tena. Wacha ishe hivyo.
Mambo nzuri sana.
Poa sana, habari ya wewe? Unaendeleaje?
Karibu, si ukae tu.
Oh, asante.
Sasa niambie.
Mimi niko tu, unaendeleaje?
Mimi niko fiti. Kuboeka boeka tu, leo ni Sunday, nikisikiza sikiza mawimbo kutoka Radio BHP. Sasa niambie mageni.
Mageni nilikuwa nimesikia, unakumbukanga ule kijana alikuwa anaitwa Kevo?
Ndivyo ni mgani?
Ule Kevo mmoja tu huyo alikuwa hapo kwa
Kawoshe huko nini karibu na hapo sijui NGC huko chini.
huko.
Alifanyika nini?
Huyo Kevo nilisikia ati alipigwa na vijana ako hospitali. Ni ukweli ama kuna?
Mimi hata simuelewi wewe, hata ukinielezea. Kevo mimi simuelewi. But saa utasakuwa namjua na simu nikimuona alikufa ama akwai.
Ule Kevo nilisikia ako hospitali ni mgonjwa. So nilikuwa nimepanga kama unamjua twende na wewe twende tumwangalie hospitali.
Hebu nikumbuke, ni kama akili yangu inakuja. Wacha nikuje. Nakaa saa hii tu.
Sawa sawa, harakisha.
Hebu ni confirm kwa Maria. Eunice ananiona kweli? Hajaniona. Nimpigie Maria kwanza. Si achukue simu. Hello. Maria. Nasikia Kevo ako wai bwana. Ati ako hospitali. Sijui sasa Basusu walisema walimweka huko kwa leli. Kwa nani alimuokoa? Hai. Nasikia ako hospitali. Nimepata news kutoka kwa Eunice. Amekuja akiniambia tuende kumuona hosi. Tutammalizia huko. Huko ndio atamaliziwa. Acha nitafute wakina Bazu. Sawa sawa. Haya. Wacha nikaribu.
Nini imekushtua hivyo ukakimbia ukaenda huko?
Ni simu, nimepigiwa simu eti brother yangu amepatikana akiwa anaiba. Sasa ndio nilikuwa nakimbia huko niongee na brother yangu. Juu yeye sio mwizi, nashtuka ni nini mbaya.
Ui, pole.
Eh, ako station saa hii.
Haki ya Mungu pole.
Hata mimi nimeshangaa.
Usijali.
Sasa hata huyo mwenye tulikuwa tunaenda kuona usisione nikienda.
Kwa nini tena?
Sasa sinaenda kuona brother yangu station. Tumshughulikie tujue venye anatoka huko.
Okay, sasa fanya hivi. Wacha niende nichukue baba yangu na ndugu yangu. Twende na yeye hospitali kuangalia Kevo. Alafu tukifika huko tutakupigia simu tukueleze.
Kama una namba yangu, baba yako ako naye, utamwambia ni call.
Sawa sawa.
Nitatoka station haraka.
Poa.
Sasa niende nikamwona huyu jamaa, nijue alienda kuiba nini. Kwetu kwa familia yetu hatukuangi waizi, alienda kuiba kwa nini?
Sawa sawa, usijali, hiyo ni mambo ya hali ya dunia.
Najua hii corona itafanya watu waibe, wengine waekelewe. Nashindwa sasa nitafanya nini? Na nikuulize, kwani ako hospitali gani?
Hospitali yenye ako nayo iko tu hapa kwa chemistry. So tuliona vile alikaa hivyo mgonjwa, tukasema hatuna pesa, acha alipata hapa matibabu kidogo kidogo, kama bado tunapanga kumpeleka Kenyatta ama Mbagathi.
Kwani hiyo ni ugonjwa gani serious hivyo mpaka na madawa za chemist haziwezi msaidia?
Huyu mtu alipigwa na vijana wengine. Nilisikia tuko na demu mwenye alimset akapigwa.
Alimsheti.
Alimseti tu mahali sijui kwa madeni ama ni nini.
Tu.
Akafanya hivyo.
Unajua sasa, unajua umeongea madeni, nimekumbuka huyo Kevo. Huyo Kevo ako na madeni za watu. Wa, labda ni Maria.
Maria huyu mmoja tu huyu.
Alikuwa na 10,000 zake.
Na ilikuwaje ndio wakapatana hizo pesa akapea Kevo ndio amletee matatizo?
Madeni tu, Kevo ni mtu wa madeni. Si unajua sasa, unajua anaombanga anakuambia aki nisaidie nitakurudishia.
Na kwa nini?
After kurudisha, ukimpata anatoroka. Anakuanga hivyo mtu wa madeni.
Na sasa akipiga mtu aende hosi ndiye atapata pesa zenye alikuwa anadai Kevo ya deni.
So unajua
Si mtu angemuita amwambie hata Kevo ako na makazi na amwambie kazini yangu mtu wenu ako na madeni tulipe madeni, lakini angekusababisha yeye apige Kevo. Mbaia wakoro ndio hiyo ameumiza.
sio yeye alimpiga. Sio yeye alimpiga. Huyo labda alikuanga na madeni mahali pengine tena, hata kama Maria aliongea kwa au majamaa wenye wanakuanga kwa mtaa hapo. Kuna wengi wengi wao wako na madeni zao, unaona? Labda ni watu wengi walisababisha hiyo sababu, unaona?
Lakini mimi niko na mtu aliniambia Maria ndiye alienda mahali wakakaa wakapanga ile wapige Kevo. Tuko na mtu mwenye alimset.
Unajua sasa si hajakufa, ako hai, si ndio? Na yuko mahututi sana. Atapona, alafu akishapona tutajua mwenye alimseti. Unaona? Tukishajua huyo ndiye atamlipa hata hizo madeni sasa zitapotelea tu. Juu sasa unajua Kenyatta ni pesa mingi.
Pesa mingi sasa hii ikizidia kwa chemist, mtu anakaa tangu jana chemist hajapona. Sasa hii unaambiwa usukume Kenyatta Hospital. Hiyo mambo pesa itatoka wapi?
Lakini atapona, atapona.
Na kama Kevo hajapona na yeye hajashughulika, hata sisi tutamfanyia vile amefanyia Kevo.
Atapona. Ah. Kwani Mungu ni nani? Atapona tu.
Kwa sababu hiyo si vizuri.
Unajua?
Madeni ya binadamu, hata kama mtu amekopa, inafaa muulize, bwana, uko na deni yangu, unamwendea polepole. Sasa hii corona imeleta shida bwana, inji wamefunga makazi, madeni pesa iko wapi?
Kevas mamangi. Kevas mamangi akitishwa teni.
Anaogopa, anajua anaogopa kwa sababu anajua mnampangia dilo.
Ukimuitisha deni yako anatoka piu, anaenda.
Hata mimi ukinidai deni yako, ninaona umenipangia dilo mingi mingi.
Hapo bana.
Kwa alifanya ule msee mbaya venye ilikuwa inafaa, si ndio? Hata hizo do tuliserereka bana, ijatuokolea hata.
Sikia hata alidedi pale.
Nafaa tutafute shughuli zingine kadhaa, brother.
Ndio, juu pia wao walikuwa wanadai watatupanga.
Si ni wale watu ngori, tulimpiga warning ai, si atambui yeye alete mtu analeta, bora tulimfanya
Mbaya.
Mi nakwambianga si mi sitambuangi mi kaa bazu.
Vijana wamenipea kazi ya kuwatafuta mpaka naanguka.
Ule alikuwa wa Railway Road, unacheki?
Aliishia hapo. Maisha yake alikatia tu hapo sasa.
Nishagwa hiyo mfupa yake ndio imebaki niende. Na bado kaa yeye ni goe, ndampulizia maisha shola.
Anacheza na akina nani? Si ni mabazu. Ya oya.
Jagea na kambana.
Chorea chini hizo stori za Voki sawa. Inaweza kuwa ni no? Ni kunoma, we tulia kwanza kama.
Inoma bana.
Yeah.
Ya.
Corporal Rotich.
Ah, mzuri sana.
Karao Gotangi.
Ah, hizo ni salamu za vijana.
Mkubwa iko sawa. Pia ukikuja kwa vijana pia si ni wakubwa kivyetu mkubwa.
Hiyo ni ukubwa ya mtaa kijana. Unanielewa?
Najua serikali lazima tuitii, lakini serikali ni sisi.
Sasa kenye kimenileta, nilisikia iko vijana waliweka mtu kwa reli.
Mavijana,
Mlisikia hiyo story?
hiyo story bado hatujasikia bana.
Kijana, ulisikia hiyo story?
Avande kofia yangu ishikwangi, kofia ni ya
Nauliza wewe, ulisikia hiyo story?
Avande, mi story ile niko nayo.
Sema ukweli kijana.
Story ile niko nayo avande ni ya corona. Ndio mkubwa.
Hiyo ndio story yenye tumejua mkubwa.
Hiyo ndo story najua.
Haujui kijana anaitwa Kevin?
Mkubwa urefu mbali. Hiyo ndo story najua. Mkono uso urefu mbali. Ama inasemaje brother?
Hiyo hiyo tu yenye umesema.
Sasa mimi sijui mkubwa hiyo swali lingine.
Nyinyi vijana nyinyi, mimi naona nyinyi mnajua hii kitu. Nyinyi
Hakuna
Kitu gani?
mnajua hii kitu.
mkubwa.
Na unajua mtaenda mbele,
Aje?
Mkubwa acha hizo.
utasimama kwa mbao kijana.
Mkubwa bwana, ni aje mkubwa?
Mkubwa acha hizo bana.
Acha hizo
Unakuja
Na kwanza mbona macho zenu zinakaa hivi hivi nyinyi?
mkubwa.
ai, macho yetu ni simba, si ni masimba kwa
Aje, zinakaa aje mkubwa?
Nyinyi?
Ni venye sisi ni masimba.
hii area.
Wewe unajua Simba kijana?
Sinajua simba, si simba ni sisi ama?
Ushaifinywa na serikali?
Serikali.
Umaifinywa?
Serikali, mi serikali imenifinya mara mingi hadi nimeboeka na serikali.
Okay, sasa vijana mimi na deal na nyinyi. Mimi napeleka nyinyi mbele.
Afande, si hatuna makosa yenye
Kenya ni ndogo.
Sisi hatuna makosa.
unatupeleka nayo.
Hii nchi ni
Wapi evidence?
Mbona unataka kutuwekelea vitu hakuna afande?
evidence itakuwa.
Itakuwa wapi?
Mi
Si tuonyeshe
Mbona
sitambui
evidence.
alafu mko na kiburi sana
ukitupeleka.
Wacha
nyinyi.
Ai, afande, hii ni area yetu.
kushuku, wacha kushuku.
Mko na kiburi sana nyinyi vijana.
Fanya uchunguzi kwanza ndio ujue.
Umekuja area yetu. Afande, ujue wewe ni mmoja na sisi ni wawili.
Afande.
Umekuja area yetu.
Kwanza unajua hapa ni area yetu.
Hebu kijana, hebu guza mimi ujue. Jaribu kuguza mimi.
Sasa afande nikuulize.
Jaribu.
Afande, tulia,
Unataka nikuguze ndio uniweke ndani?
Jaribu kuguza mimi kijana.
usiguze serikali.
Na mnakaa ni kama mmekula matawi nyinyi.
Usiguze serikali.
Atawi aje serikali?
Mmevuta matawi nyinyi.
Si ni kama wewe.
Mmeinua matawi nyinyi
Ni
Serikali kuna venye
vijana.
kama wewe ndio umetoka huko.
natutafuta.
Huko pale pale unachukuanga maganje huko.
Acha na mkubwa, unajua mkubwa ako
Pia wewe tumekuju mkubwa.
Hivyo ndio mnaongea?
mkubwa, kama umekula kitu yako ingine au tuambie pia sisi.
Hivyo vijana.
Ndio mkubwa, sema
Mimi hii maneno mimi nafuatilia sana. Na nikipata ni nyinyi vijana.
mkubwa mimi
Na hizi vitu zenyu manyororo kwa shingo. Haki nyinyi vijana.
mkubwa mimi mkubwa, hii sasa umezidi heshima mkubwa.
Mtajua mjui.
Hii ni madharau mkubwa, mimi sikutambui
Napiga simu.
Sasa hivyo ndivyo unafanya mkubwa.
mkubwa. Mimi sitambui serikali ya safisha rada, safisha rada, rada chafu msane za kifanyia mkubwa.
Yaani afande anaanguka kwa mtaro lakini hata serikali isaidii.